Naomba niulize tu kwamba kwa wachezaji ambao wameagwa Wawa na Rally Bwalya, kwa mechi za Mbeya kuna mchezaji yoyote ambaye anatakiwa kuagwa? Na sisi tuna haja ya kuaga wachezaji wetu.
Tumemwaga Rally Bwalya kwa sababu klabu ambayo imemnunua ya Amazulu iliomba aende mapema kwa sababu wenzetu kule maandalizi ya msimu ujao yamekaribia kuanza. Kwa hiyo akasema hadi kufika Juni 29 muda utakuwa umeenda sana. Kwa hiyo tunamwomba mapema ili tuanze naye maandalizi mapema. Simba kwa kujali maslahi ya mchezaji na maslahi ya biashara ya mpira wa miguu, tukaamua mechi yake ya mwisho iwe dhidi ya KMC na tukamwaga, na muda huu nazungumza nanyi tayari ameshaondoka. Pascal Seke Wawa alihitaji kuondoka hivi karibuni, naye tukaona mechi dhidi ya Mtibwa iwe mechi yake ya mwisho tumuage, na kwa mantiki hiyo Pascal Wawa hatakuwa sehemu ya timu ambayo itakuja huku Mbeya. Katika wachezaji ambao watakuja huku Mbeya wapo wengine ambao tutawaaga, lakini bado taarifa rasmi ya kusema nani na nani tutamwaga haijathibitika. Kumwacha mchezaji, ziko procedure ambazo anatakiwa ufuate, zikishakamilika naye akiridhika ndiko natangaza rasmi kumwacha. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao tutakuja nao hapa Mbeya, wanacheza mechi na baada ya kurudi hapa watarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kumaliza mipango yao ya kuitumikia Simba Sports Club. Ni wakina nani? Ningeomba tukiwe na subira, muda ukifika tutasema nani na nani anaondoka ndani ya Simba Sports Club. Lakini mchezo wa Jumapili, sisi kama wanambalizi, kama wanasimba wa Mbeya na nyanda za juu kusini, utakuwa ni mchezo maalum wa kuwaaga wachezaji wetu wote ndani ya Simba kwa msimu huu, kwa sababu kuna wanaoondoka na kuna wanaobaki, lakini ukweli ni kwamba hii ni mechi ya mwisho ndani ya msimu huu ndani ya Sokoine. Kwa hiyo tunakwenda kuwaaga wote kama ambavyo imefanyika jana Dar es Salaam, tuliwaaga wachezaji wote wa Simba Sports Club kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa mwisho ndani ya Benjamin Mkapa. Natumaini nimejibu vizuri swali lako ndugu yangu.
Naitwa Nestori Milinga, shabiki jalia wa Simba. Napenda kumuuliza swali meneja au afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally. Tuna mechi kama tatu mbili hivi, kuna kocha msaidizi tu amesimama pale. Sasa je, fununu tetesi za kocha mkuu zinakaeje? Hebu tupatie ubuyu ubuyu kidogo.
Kuhusu kocha mkuu tayari ameshapatikana na ni kocha maana sana, tunahakikishia wanambalizi, lakini kusema ni kocha gani na anatoka wapi ni bado mapema, bado mapema, kwa sababu ziko taratibu ambazo tunazikamilisha na kisha kamilika basi kocha tutamtangaza. Lakini kitu ambacho naweza kuhakikishia ni kwamba tutamtangaza mapema sana, kwa sababu muda haupo tena, lazima aanze kazi mapema. Msimu ujao wa mashindano unaanza mwezi wa 8 na huu ni mwezi wa 6 mwishoni, kwa lazima tumtangaze mapema, tumkabidhi timu mapema, aanze kazi mapema, ili msimu wa mashindano ukishaanza awe amepata muda wa kutosha na hatimaye ametengeneza timu imara. Kwa hiyo kocha amepatikana, anatoka wapi, ni kocha gani, muda si mrefu. Ni muhimu tu kila mwanasimba kufuata vyanzo rasmi vya klabu kwa maana ya Simba App, Instagram pamoja na Facebook. Taarifa zetu zote tunatoa humo. Achaneni na hii mitandao ya watu ambao wamezusha, wanazusha, wanatoa taarifa za uzushi. Taarifa rasmi za klabu zinapatikana kwenye vyanzo rasmi vya klabu.